Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Ya siku ya leo tutakwenda kuongelea kuhusu kumtumainia Mungu. Kumtumainia Mungu. Nikisema kumtumainia Mungu namaanisha kutokuwa na wasiwasi, mashaka wala hofu, maana unajua aliye juu ya yote, ndani ya yote na katika yote ni mweza wa yote. So unamtumainia yeye japokuwa utapitia vitu vingi, japokuwa utapitia majaribu, japokuwa utapitia majaribu, miba, michongoma katika safari, ila unaendelea kumtumainia Mungu kwa maana unajua kwamba atatenda, ashindwi na chochote. Anaitwa Mungu wa wote wenye mwili. Kumtumainia Mungu si kitu rahisi, maana haijalishi ni nini kitakukuta wewe njiani. Mtu ambaye anamtumainia Mungu haijalishi ni nini ambacho kitamkuta njiani, ataendelea na kuweka tumaini yake kwa Mungu, anamkabidhi Mungu njia zake zote, kwa maana bila Mungu yeye hawezi chochote. Bila Mungu sisi ni wadhaifu. Bila Mungu sisi ni wadhaifu, hatuwezi lolote. Kuna mara sisi wanadamu tunaweza enda kujiongoza peke yetu, tunaamua maamuzi yetu pekee, lakini mwishowe tutakwenda kujutia. Hakuna mtu ambaye anapenda kujutia, kwa sababu wakati tunajutia tunakuwa tunajisikia vibaya sana, moyo wetu huwa unavunjika, na wakati pale tunaenda kujutia, tunaangalia nyuma, tungesema asingefanya hivi, singefanya hivi. Na ndio maana inabidi tumtumainie Mungu, maana tukishamtumainia Mungu tunamkabidhi Mungu njia zetu. Maana tena Mungu ndio anaye malengo kwa ajili yetu, anatuwazia mawazo mema kwa ajili yetu, anajua yaliyo mema kwetu, anayajua, anayatambua yote, anajua madhaifu yetu, mapungufu yetu yote anayajua yeye. Tukienda kusoma katika kile kitabu cha Yeremia 29, Yeremia 29 mstari wake wa 11 anasema kwamba, nasoma katika jina la Yesu Kristo, nasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa tu nyinyi tumaini siku zenu za mwisho. Anasema ana mawazo juu yetu, anatuwazia mawazo mema juu yetu ya kutupea sisi tumaini. So wakati tunamtumainia Mungu, wakati tunamkabidhi Mungu njia zetu, anaongoza hatua zetu mkila njia ambazo tunapitia. Haitakuwa rahisi, itakuwa inajaa miiba na michongoma katika safari, ila tutafika kwa usalama, tutafika kwa usalama. Ni vizuri kuweka tumaini kwa Mungu, maana sisi tukipanga vitu pamoja na kujiongoza wenyewe, tuseme havitatufaidisha kitu, vinaweza vikatufaidisha kwa muda, lakini haitakuwa kwa urefu, ni kwa muda tu, kwa muda. Maana sisi tukipanga vitu pamoja na kujiongoza wenyewe, tuseme havitatufaidisha kwa muda mrefu. Ndio maana Mungu akiona tunataka kujiongoza wenyewe huwa anatuacha. Wana iko pale tuko na tuangalia ni nini tutakachofanya, maana tunajiongoza wenyewe. Tunaenda katika vile vitu ambavyo vinatupendeza sisi wenyewe, na hiyo hapana, inatubidi tumtumainie Mungu kwa moyo wetu wote, wala tusiyategemee maelewo yetu pekee, kwa maana tukiyategemea maelewo yetu pekee tutakwenda kuchukua maamuzi ambayo tutajutia baada. Kumtumainia Mungu sio jambo la rahisi. Kumtumainia Mungu sio jambo rahisi. Kumtumainia Mungu tena ni kile unamweka Mungu wa kwanza mkila kitu ambacho wewe unataka kufanya. Unamweka Mungu ili aongoze hatua zako, kwa maana hautaki kuyategemea maeleo yako pekee. So unamweka Mungu, unasema Mungu unitangulie, nenda katika hii safari, sijui ni nini kitakachonikuta, ninaomba unitangulie, ninaomba uongoze hatua zangu, Maana sipendi kuenenda kinyume na mapenzi yako, sipendi kukukufuru wewe Mungu, sipendi kukukosea wewe Mungu, sipendi. So Mungu, ninaomba uongoze hatua zangu, kila kitu ambacho nitakachofanya, wewe Mungu uniongoze. Unaweka mipango yako mbele za Mungu, unasema Mungu, haya yote ninakukabidhi wewe, ninakuachia wewe Mungu, ushikilie mkono wangu, uniongoze. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Tunaposoma neno la Mungu, itatuonyesha ni wapi kwa kuendea, itatuonyesha ni wapi ambapo tusiendee, inatuonyesha ni wapi ambapo tunapaswa kupiga korosi. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, na ndio maana inabidi tusome neno la Mungu, tusome neno la Mungu wakati Roho Mtakatifu ajapo tufunulia vitu na tunaenda kuelewa neno la Mungu. Hata kitu kingine, neno la Mungu li tamu. Ukijua neno la Mungu, ukiwa naye Roho Mtakatifu ndani yako, utatamani tu kusoma neno la Mungu. Haleluya. Tutamani kusoma neno la Mungu. Tukienda kusoma katika kile kitabu cha Zaburi 26 mstari wake wa kwanza. Zaburi 26 mstari wake wa kwanza. Nasoma katika jina la Yesu Kristo, nasema: E Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu, nami nimemtumainia Bwana bila wasiwasi. Nasoma tena, nasema: E Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu. Ile kuona wengine wanafanikiwa, wage na vunja moyo. Lakini kama unamtumainia Mungu, Mungu wetu ashindwi na chochote. Kwa wanadamu inaweza kuwa haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Mungu ni wa wote wenye mwili na ashindwi na chochote. Nikisema kwa Yesu ndiko kuna usalama, inamaanisha kwa Yesu ndiko kuna usalama. Sio, inatubidi tumtumanie Mungu, tumwache aongoze nyayo zetu, atuongoze Mungu, atuongoze. Hii kusema kwamba Mungu, kila maamuzi ambayo nitakachochukua wewe unichagulie, haina rahisi, kwa maana na sisi tuna vitu ambavyo tunapenda, lakini lengo ni kurithi ufalme wa mbingu. Vya dunia ni ubatili, vya dunia ni vya muda, vyote vitapita. Inatubidi tuishi katika neno la Mungu, tuishi kadri ya neno la Mungu linavyosema. Hatakuwa rahisi, lakini vya dunia vitapita, ni vya muda. Inatubidi tubadilike, tumtumanie Mungu, tumtumanie Mungu. Haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi, lakini tumtumanie kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, tumtumanie yeye aliye juu. Zaburi 37 mstari wake wa 3 hadi wa 5. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Nasema, maana kama majani watakatika, mara kama mti mbichi watanyauka. Samahani, naanza 3. Nasema, umtumainie Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nao utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Mkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Haleluya! Kumtumainia Mungu naye atafanya. Unamkabidhi Mungu njia zako zote. Kwa Yesu kuna raha. Kwa Yesu ndiko kunapatikana furaha ya moyoni, ile furaha ya kweli. Mtu anaweza kuwa kuna kile kitu ambacho anahitaji yeye, lakini anakuwa mtu anakuwa na jinsi tu. Kuna kakitu kenye akaja enea, ndipo anasumbuka, anaweza ni nini? Nina vyote hivi, nina mali nyingi, Ni nini ambacho ninakikosa? Lakini kile kitu ambacho mtu waga anakosa wakati anajiona kuna vitu vyote anapata, lakini anajisi kuna kakitu gani akajaenea. Kile ni Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu mzima mzima, Mungu wa wote wenye mwili. Kuna wengine watu wanaonaga nikifuata hivi watu wengine watanisema hivi, nikifanya hivi, nikifuata Mungu bado mimi ni mchanga. Hakuna ajuaye saa wala siku mwana wa Adamu atakaporudi, hakuna ajuaye. Hapana kusema kwamba kesho ndiko ndafuata Mungu. Hapana kusema kwamba siku ijayo, wiki ijayo. Inaanziaga na leo. Maisha yetu ya kiroho ndio maisha yetu ya kweli, kwa maana huko tutaishi milele. Lakini tena inatumaini na venye tutafanya hapa ndio itakao tuchagulia ni wapi ambapo tutakwenda sisi. Maisha ya dunia hapa haitatufaidisha kitu, haitatufikisha mbinguni kama tunamtumania Mungu na kumweka Mungu mkila kitu ambacho tutafanya hapa, kuishi kadiri ya neno la Mungu linavyosema na kutimiza neno la Mungu linavyosema na kutimiza lile ambalo Mungu ametuitia. Kila mmoja ana kitu ambacho Mungu amewekeza ndani yake. Wewe na mimi tuko hapa mahali hapa kwa siku ya leo kwa ajili ya yeye. Anatuwazia mawazo mema, ana mipango juu yetu. Don't mess it up. Ishi kadiri ya neno la Mungu linavyosema. Mtafute Mungu maadamu anapatikana, anapatikana. Tuendelee na kumtumania Mungu, tumkabidhi Mungu njia zetu zote, naye atatimiza zile haja za mioyo yetu, atatimiza. Kwa maana tutamwambia Mungu haja za mioyo yetu, tutamwambia mahitaji yetu, naye atatenda. So tumtumanie Mungu kwa moyo wetu wote, wala tusiyategemee maeneo yetu pekee. Jina la Bwana libarikiwe.